Hujambo ndugu mtazamaji wa Kabwema TV. Kabwema TV tupo kwa ajili ya kuweza kuhabarisha habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Na taarifa ambayo tulionayo tunayotaka kukujuza mtazamaji wa Kabwema TV ni kwamba klabu ya Simba hapo kesho inatarajiwa kucheza mchezo wake wa tatu wa kirafiki kwenye pre-season yao ambao wameiweka nchini Misri. Kupitia ukurasa wa Instagram wameweza kutangaza kwamba kesho watacheza na klabu ya Haras El Hodoud ambayo inapatikana mjini Cairo. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1932. Hapo awali ilikuwa inaitwa kama El Sawil, ila ilipofika mwaka 1974 mwezi wa 7 tarehe 16 ndio ikabadilishwa rasmi na kuanza kuitwa Al Haras El Hodoud. Inamiliki uwanja ambao una uwezo wa kuingiza watazamaji 22,000. Ni uwanja mkubwa sana ambao kwa nchi zetu hapa nadhani ni ukitoa tu uwanja wa Benjamin William Mkapa nadhani hakuna uwanja mwingine ambao unaweza kulingana nao. Mwenyekiti wa timu hiyo anaitwa Abed Hakim Ibrahim na meneja wa timu anaitwa Manager Ahmed Harun. Mchezo huo wa kirafiki wa Simba utakuwa ni watatu ambao itakuwa imebakisha mchezo mmoja kabla ya kuja tarehe 5 kwa ajili ya kujiandaa na tamasha la Simba Day ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8. Endelea kuwa nasi Kabwema TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.